Watambua Tanzania yetu ndiyo nchi.
Karibu sana mtazamaji, kama kawaida ni siku nyingine pendwa kabisa ambayo inakupa nafasi ya kuweza kutazama. Nazungumzia televisheni bora kabisa hii hapa. Ni Joseph Mshanga J19 na hii hapa ni Mimi ni Mtanzania, kipindi chako bora kabisa ambacho tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Watanzania. Na leo nipo katika kata ya Chang'ombe katika jiji la Dodoma. Leo katika jiji la Dodoma Chang'ombe, nazungumzia kata, na kikubwa zaidi nilichofuata hapa, tutaenda kujua Chang'ombe imetokea wapi, kwa nini wanaita Chang'ombe, historia nzima ya Chang'ombe. Tutaenda kuzungumza na wakazi wa Chang'ombe, lakini pia wazao wa Chang'ombe kwa upande wao watalizungumziaje, wanaizungumzia vipi kuhusiana na Chang'ombe. Historia nzima ya Chang'ombe tutaijua hapa. Twendane, twende sawa na mimi Joseph Mshanga J19 tuweze kuitazama hii historia ya Chang'ombe.
Leta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Chang'ombe ina historia yake ambayo ilianza kwenye miaka ya 77, 76 mpaka kuja mpaka miaka 2019. Na ilikuwa ni eneo la wakazi ambao walikuwa wanakaa wakilima na mifugo, ambao mifugo mingi kama vile ng'ombe na nini ilikuwa katika eneo hili. Na kwa wakati huo ilikuwa ikionekana inaitwa kata ya Chamwino. Ilikuwa imekusanya mpaka huko kata ya Chamwino. Lakini ilikuwa si eneo la makazi ya watu kuishi, ambalo lilitengwa kuonekana eneo la kijani kwa ajili ya uboreshaji wa miti ambao kwenda kwenye ustawishaji wa Dodoma kiujumla. Lakini kulingana na mazingira ya watu walivyokuwepo na akawa wahamiaji kwa kasi, watu wanahamia, ambao bila kufuata mpango maalum wa kugaiwa viwanja kama eneo la wavamizi hivi, ilikuja kwenda ikapelekea mpaka kuna wakati kabisa ndio ifanyike zoezi la uboreshaji kuweza kupimiwa na kuweza kupatikana kata kamili. Na zamani kabisa ilikuwa inaitwa mtaa, ilikuwa ni mtaa wa Chilewa, yani Chang'ombe nzima kama kwenye mtaa mmoja, mtaa wa Chilewa.
Na hii maana ya Chilewa ni jina la marehemu babu yetu mzaa baba ambaye ndiye alikuwa miliki ya ili eneo miaka hiyo. Na kipindi hicho hii Chang'ombe ilikuwa na nyumba 13 tu.
Na huyo Chilewa ndo mtu mwenye asili hapa ambaye kama hivyo mashamba yake yako hapa. Na baada ya pale ikaanza kuzalika kutoka mtaa wa Chilewa kwenda mtaa wa Mazengo, kwenda mtaa wa Chang'ombe Juu, kwenda Hamu. Baada ya hapo kwenye 2018 ndio kugawanyika huu mtaa mliopo sasa hivi ambao ulikuwa Chilewa na wenyewe kugawanyishwa kuitwa mtaa wa Kishoto. Kwa hiyo utaipata picha kwamba ilikuwa ni Chang'ombe aina gani. Na zamani ilikuwa ni kwenye uboreshaji wa miti ambayo ilikuwa mpando wa miti mingi sana. Lakini katika watu ule uvamizi ukawa wanagombana kati ya raia na serikali, raia waking'oa miti na kujenga nyumba na serikali nao wakisisitiza kupanda miti, wakati huo kwa ustawishaji wa makao makuu, ustawishaji wa makao makuu na kupitia mamlaka ya CDA.
Baadaye kuna watu ambao walivunjiwa nyumba nini Tambukareli kule. Basi ndio baadaye wakaanza wanakuja wanahamia kutafuta maeneo ili wale ambao walioshindwa kujenga nyumba za kisasa Chinangali. Kwa walipopewa vile viwanja, ikabidi wakawa wengine wakajigawa, ndio wakawa kuja huku Chang'ombe, wakawa naomba viwanja wanapewa na marehemu mzee akiwa kipindi cha bado marehemu mzee ni mzima.
Na miaka ya nyuma kulikuwa kuna vita kubwa, ilikuwa wakati tukikua tukiwa mpaka watu wanapigana kushikiana mapanga kufanya kuhusu haya maeneo.
Kawa nawapa, wanachagua maeneo, wanajenga nyumba, wanajenga nyumba. Ndio baada hapo bado watu kuwa wengi ndio wakaibadilisha Chang'ombe, yaani eneo la huku Chang'ombe ilikuwa inaitwa kipindi kile Chinangali West. Baada hapo walipo wakakaa wakatathmini wakasema kwamba Chang'ombe huku inabidi pitwe wapi? Kwa hiyo Chang'ombe.
Kwa mwisho wa siku ndio ikaja ikarasimishwa rasmi kuanzia kwenye mwaka 2004 kwenda kuwa makazi ya watu sasa.
Sasa kipindi kile baada ya Chang'ombe watu waanza kuja kujenga, kuomba viwanja na kuanza kujenga, watu wa CDA walikuwa wanakuja na mabunduki na nini kuwazuia watu wasijenge. Na kipindi hicho watu wanapozuia kujenga mchana walikuwa wanajenga usiku. Na walikuwa wanahamia baada ya kujenga chumba kimoja na sebule au chumba kimoja wanahamia, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanakataza kujenga eneo la huko kwa sababu walitathmini kwamba Chang'ombe iwe msitu.
Wasiogope na wala wasiishi kwa historia ya zamani. Tuna mabadiliko. Chang'ombe ile ambayo ilikuwa haina lami, ilikuwa haina umeme, sio hii. Tuna soko la kisasa ambalo ukubwa wake ukitoa soko la majengo linafuatia kwa ukubwa. Tuna wakazi wengi. Niweza kwa kwenye manispaa nzima ni kata ambayo inaongoza watu takriban 30,000 kwenda na watu ambao wanapatikana kwenye kata ya Chang'ombe. Na ni hiyo ni hesabu ya kwenye mwaka 2010. Kwa sasa hivi ukija unapata karibu watu 50 mpaka 60 watu ambao wako Chang'ombe. Kwa hiyo ni watu ni wengi mno. Kwa hiyo hicho kitu Wasikishikilie sana, ni kitu ambacho kilishapita. Tuna mabadiliko makubwa, wakazi wa Chang'ombe wamebadilika na si Chang'ombe ile tena ya zamani.
Mimi nawakaribisha tu, karibu. Sasa hivi Chang'ombe ina heshima na imepoa na kuna wastaarabu pia.
Kwa Kigogo wanasemaje? Karibu.
Karibuni tu.
Hii hapa ni Mimi ni Mtanzania kama kawaida, na kama nilivyokuambia tupo katika kata ya Chang'ombe katika jiji la Dodoma, na kikubwa zaidi tunataka tutambue historia ya Chang'ombe ni iko vipi, na nipo hapa kwenye nyumba ya Bibi Mwajabu. Tutaenda kuzungumza mengi sana kuhusiana na yeye. Ni miaka mingi sana yuko toka miaka ya 70 yupo katika, nazungumzia kata hii hapa ya Chang'ombe. Anaijua vizuri Chang'ombe. Twende tukamtazame anaizungumziaje Chang'ombe kwa upande wake. Na hii hapa Mimi ni Mtanzania.
Kulikuwa kipindi kile sehemu hii ilikuwa ni pori tu, ilikuwa mpaka huko. Nimekuta mimi mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Salumu, ni marehemu, na mtoto wake alikuwa anaitwa Shabani. Nyumba ya kwanza ya kwetu ya pili. Na mwingine alikuwa anakaa chini kule, alikuwa anaitwa Mdalanjeni. Ikawa nyumba za ngapi hiyo? Ya tatu. Ng'ambo kule mzee Mwaja wa nne. Nikarudi hapa, yuko mzee mmoja alikuwa anaitwa Masai, lakini alifariki. Chang'ombe ilikuwa hakuna mji. Mji umeonekana watu wametoka nani Tambukareli. Ndio kaanza moja kwa moja ndio ukawa ni mji. Ile lilikuwa zuri makati yale Nyerere anaanza kutawala, alianzia na 5 mpaka ikaingia 5 siliji. Mpaka sasa wakaja wakabadilisha. Ikaja kafikia hivi. Yani kama wewe hapo unataka kuoa, ni wazee wanakutana, wanawake na wanaume. Badala umefikia wewe umekuwa mkubwa, sio wewe sasa, ni wale wazee wanajiuliza, jamani, huyu mtoto wetu kafikia makamu, tumfanya nini? Mwingine atatamka, atasema sasa wewe unatamkaje? Utasema kwa kuwa mwanangu kweli anataka apata mwenzie. Sasa ndio mnajiuliza sasa, tutaenda nyumba gani? Mnachagua sehemu ya kwenda. Nyumba fulani. Nyumba fulani. Nyumba fulani tumekubali. Unajua Wanatafuta sehemu ya kuingia, yule mtoto ataingia nyumba gani iliyokuwa na upole, iliyokuwa haina matatizo yoyote.
Sisi wote ni Tanzania na hii hapa ni Mimi ni Mtanzania, kipindi chako bora kabisa. Tumeweza kuona historia ya Chang'ombe kwa ufupi katika kata, nazungumzia Chang'ombe katika jiji la Dodoma, na kikubwa kabisa tumeweza kuona nazungumzia wakazi wa eneo hili hapa, hasa wakongwe wamezungumza yao, na bila shaka watakuwa wameburudika, umeelimika kuweza kutambua kata ya Chang'ombe, kwa nini wameita Chang'ombe na historia yake kwa ufupi. Niite Joseph Mshanga J19, mimi ni Mtanzania, sina la ziada katika siku ya leo.
Ya furaha.